Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa walimu wangu wa Salma Rashid Kikwete Sekondari na Kilolambwani pamoja na Kilangala wanakidhi vigezo, je, ni lini watapata ajira?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tayari ilishatoa tangazo la ajira na tayari wameomba. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuache utaratibu wa kufanya mchakato ili nina imani kwamba walimu au waliojitolea katika shule alizozitaja Mheshimiwa mbunge na wenyewe watakuwa na sifa ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuajiriwa kwenye nafasi hizi. Basi nadhani utaratibu utafuatwa ili waweze kupata ajira hizi.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kuna upungufu mkubwa wa walimu katika mkoa wa Simiyu, shule za sekondari na primary. Je, ni lini serikali itatuletea walimu wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika ajira 11,000 na 15 za walimu ambazo zimetangazwa tayari, na yeye katika mkoa na katika jimbo analotokea atapata mgao wa walimu hao wa shule za sekondari na shule za msingi.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Shule za msingi za Itema Tumbi, lakini pia Itonjanda pamoja na shule zingine za kata ya Kabila zina upungufu mkubwa sana katika manispaa ya Tabora.
Swali Mheshimiwa.
Lini serikali itapeleka walimu katika shule hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu tayari serikali imetangaza ajira za walimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na yeye atapata mgao katika jimbo lake la walimu hawa. Lakini naomba niendelee kutumia fursa hii kuwasisitiza wakurugenzi na wenyewe waweze kutumia utaratibu wa walimu wa kujitolea, lakini waweze kuajiri walimu kwa mikataba ili kuendelea kupunguza ukali wa upungufu wa walimu.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Ama kwa hakika uhaba wa walimu kwenye shule za sekondari na msingi mkoa wa Lindi ni mkubwa sana, lakini wimbi la kuhama nalo ni kubwa sana. Je, serikali ina mkakati gani kuzuia uhamaji huu mkubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili la walimu kuhama, yani uhamisho, Ofisi ya Rais TAMISEMI itatia mkazo zaidi ili kuhakikisha changamoto aliyoitaja Mheshimiwa mbunge inaweza kudhibitiwa ili walimu wasihame na wakaleta upungufu mkubwa katika jimbo lake. Kwa hiyo utaratibu utazingatiwa pale mwalimu anapohama au amepatikana mwalimu mwingine wa kuja kuziba pengo. Lakini Mheshimiwa mbunge, katika mwaka huu katika ajira hizi 11,000 na 15 zilizotangazwa, ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge na wewe utapata mgao wa walimu wa shule za msingi na shule za sekondari.
Mheshimiwa Yahaya Mhata, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa serikali imeshajenga shule ya vipaji maalum ya wasichana pale jimboni kwangu, je, ni lini italeta sasa walimu ili waanze kutoa huduma ya ufundishaji ulio bora?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika walimu wanaoajiriwa mwaka huu, zile ajira za walimu 11,000 15, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaleta walimu katika jimbo lake ambao wataenda kuhudumu katika shule aliyoitaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la